Miongoni mwa yale tuliokuandalia jioni ya leo, kansela wa Ujerumani Angela Merkel alipongeza shirika la msaada chakula la Umoja wa Mataifa WFP kwa kushinda tuzo ya amani ya Nobel. Maombi ya kitaifa yana nafasi gani katika utatuzi wa matatizo ya nchi?
Kama ni siasa, mnacheza siasa za kikabila, sasa siasa za mgawanyiko. Wengine wanasema hustler nation, maskini dhidi ya matajiri, madina. Haya ni mambo yanaweza choma nchi. Hamwezi fanya siasa kama hizi na baadaye mkasema mnaitisha maombi ya kitaifa. Watu wanasema huu ni utoto.
Na rais wa Kyrgyzstan Sooronbay Jeenbekov atangaza hali ya dharura katika mji mkuu Bishkek. Tumekuandalia pia makala ya Mtu na Mazingira na Kina Gaubaga. Tunaheshimu maoni yako na unaweza kuwasiliana nasi kwa kututumia ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Tafuta DW Kiswahili uweze kutuachia ujumbe wako. Na moja kwa moja naanza na habari kwamba kansela wa Ujerumani Angela Merkel amelipongeza shirika la msaada chakula la Umoja wa Mataifa WFP kwa kushinda tuzo ya amani ya Nobel leo na kusema limestahili. Mwenyekiti wa kamati ya Nobel Berit Reiss-Andersen amesema kuwa uamuzi wao wa kutoa tuzo ya amani ya mwaka huu kwa shirika la msaada chakula la Umoja wa Mataifa WFP kwa sababu kuzuia njaa ni kufanya kazi kwa ajili ya amani. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Kuanzia kudondosha chakula kutoka angani nchini Sudani Kusini hadi kuunda huduma ya usafirishaji wa dharura ili kuendeleza utoaji wa msaada licha ya vizuizi vya usafiri vya janga la virusi vya korona, shirika hilo lenye makao yake makuu mjini Rome, Italia, limejikita kwa muda mrefu katika kufikisha msaada kwa baadhi ya maeneo hatari zaidi duniani. Mwaka uliopita WFP ilitoa msaada kwa karibu watu milioni 100 katika mataifa 88. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema iwapo shirika lolote linastahili tuzo hiyo, basi shirika hilo ni WFP. Akizungumza na waandishi habari mjini Berlin, Merkel ameongeza kuwa wafanyakazi wa shirika hilo wanafanya kazi ya kipekee kuwasaidia wengine na kwamba amefurahia tuzo hiyo. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas, katika ujumbe wake baada ya kutangazwa kwa tuzo hiyo, ameipongeza WFP na mkurugenzi wake David Beasley na kusema juhudi za shirika hilo zinaokoa mamilioni ya maisha ya watu kutokana na njaa na utapiamlo kila siku. Ujerumani ni mfadhili wa pili kwa ukubwa wa WFP. Mwenyekiti wa kamati ya Nobel Berit Reiss-Andersen ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba ingawa WFP ingeshinda tuzo hiyo kutokana na kazi yake, 2020 ulikuwa mwaka ambamo njaa inaongezeka na njaa inayohusiana na vita na mizozo pia inaongezeka.
The state of the world today has underlined the need.
Hali ya dunia hivi sasa imetilia mkazo umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa, na bila shaka hilo linahusu pia janga linalotukabili kwa sasa, na njaa kama ilivyo kwa janga inatilia mkazo umuhimu wa kuwa na suluhu kwa changamoto za kidunia.
Challenges that are global.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema amefurahia kuona kwamba tuzo hiyo imeenda kwa mwitikiaji wa kwanza duniani kwenye uwanja wa ukosefu wa usalama wa chakula. Hii ndiyo tuzo ya 12 ya amani ya Nobel kutolewa kwa Umoja wa Mataifa, moja ya mashirika yake au watumishi, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuliko mpokeaji mwingine yeyote. Mwenyekiti wa kamati ya Nobel Reiss-Andersen amesema mashirika ya Umoja wa Mataifa na taasisi nyingine za kimataifa zinaonekana kuwa na uungwaji mkono mdogo siku hizi, akitolea mfano wa mchakato wa Brexit na ukosoaji wa Marekani.
Shukran sana Iddi Ssessanga kwa maelezo hayo. Maalim Seif Sharif Hamad, mwanasiasa maarufu visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ni miongoni mwa watu wanaowania kiti cha urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 nchini Tanzania, kwake ikiwa ni mara ya sita kuwania wadhifa huo. Wakati siku zikikatika haraka kuelekea uchaguzi huo, kiongozi huyo amefanya mahojiano maalum na mwandishi wa DW visiwani Zanzibar, Salma Said, kuhusu maswala kadhaa yahusuyo uchaguzi huo, lakini ameanza kwa kutoa jibu lake kwa wale wanaosema amekuwa mzoefu wa kugombea na pia mzoefu wa kushindwa.
Mimi sidhani kwamba ni mzoefu wa kushindwa, ni mzoefu wa kunyang'anywa baada ya kushinda. Uzoefu ndio nao mimi ni kwamba kila mwaka kuanzia 95, 2000, 2005, 2010, 2015 nimekuwa nikishinda, na ushahidi kamili hasa umepatikana 2015 ambapo Kila mmoja aliona kwamba tumeshinda tena kwa kura nyingi sana, lakini mwenyekiti wa tume akapata maagizo aufute uchaguzi kinyume na katiba na sheria.
Hivi sasa takriban tunafikia nusu ya safari ya kampeni kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Nini tathmini yako?
Kwa tathmini yangu mimi naona kampeni zetu zinaendelea vizuri kabisa. Katika mikutano yote tuliyofanya Unguja na Pemba, tumekuwa tukipata wasikilizaji wengi sana kuja kusikiliza sera zetu na hata kuonesha kwamba wanaziunga mkono. Kwa hivyo naweza kusema kwamba tuna kampeni nzuri tu sana tu.
Bila shaka jambo la baadhi ya wagombea wa chama chako cha ACT Wazalendo kuenguliwa limeleta changamoto kwenu. Je, ndio basi tena au mnapanga kwenda mahakamani?
Sisi nadhani tuna nafasi bado kwamba tunazungumza na tume na tuna madai bado, tunadai tume zote mbili kwamba watu wetu warejeshwe, lakini ikishindikana tunasubiri uchaguzi umalize, tutakwenda mahakamani.
Kwa nini sio sasa hivi?
Sasa hivi huwezi kwenda mahakamani kwa sababu mawakili wetu wametushauri kwamba hii ni kesi ya petition na petition mpaka uchaguzi umalizika.
Kumekuwepo na malalamiko miongoni mwa vyama vya siasa na wagombea kuhusu ukosefu wa fedha za kuendesha kampeni. Je, vipi kwa upande wenu, na kama mnazo pesa mmepata wapi?
Sisi kwa kweli tuna ukata mkubwa sana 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 sana. Hatujapata kuona uchaguzi mgumu wa rasilimali kuliko uchaguzi huu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu, vipi nakwenda Mwenyezi Mungu ndo anajua. Lakini kwa kweli hali ya ukata ni kwa vyama vingi isipokuwa CCM tu. CCM wanazo pesa, lakini wengine wote tuko taabani.
Na kama ni hivyo basi, kama hali ya fedha ni mbaya, vyama vya upinzani mlijua hilo mapema bila shaka. Kwa nini tangu mapema, mathalan mwaka juzi, msiungane na kuweka mikakati ya pamoja ya ushindi?
Unajua kwamba swala la kuungana hasa sasa hivi imekuwa ni gumu sana, kwa sababu baada ya Ukawa serikali ilishtuka. Kwa hivyo wakatunga sheria ambayo inaweka masharti magumu sana kwa vyama kuungana. Kwa hivyo hata ukisema kwamba una muendosi mgombea fulani, msajili anakuja juu kwamba hamna ruhusa hiyo. Sisi hatuamini kama hivyo, sheria haisemi hivyo, lakini vile kwamba ilivyokuwa system ilivyokuwa na uoga ya vyama kuungana, kwa hivyo hawataki namna yote ile ya mashirikiano katika vyama hivi.
Naam, huyo alikuwa ni mwandishi wa DW visiwani Zanzibar, Salma Said akimhoji Maalim Seif Sharif Hamad, mwanasiasa maarufu visiwani Zanzibar. Kumbuka msikilizaji, mahojiano kamili utayapata katika makala yetu ya Kinagaubaga baadaye katika matangazo haya. Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta nchini Kenya ametaja leo hadi siku ya Jumapili kwa siku za maombi ya kitaifa, ambapo Wakenya wanahimizwa kuiombea nchi hiyo katika maeneo yao ya ibada kwa kuzingatia mikakati ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19, na baadaye kesho Jumamosi kuandaliwa kwa ibada itakayohusisha dini mbalimbali katika ikulu ya Nairobi. Lakini je, kwa nini watawala hawa wanaelemea kwenye dini kiasi hiki siku hizi? Nimezungumza na Herman Manyora, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Kenya.
Unajua, kidogo ni jambo la utoto, kwa sababu wewe utaharibu mambo, mpore taifa, muibe rasilimali za dola, hata mbinu za kupambana na kwa mfano janga hili la korona, hiyo mbinu inafifia kwa sababu ya wizi. Sasa baadaye mgeukie Mungu maombi. Mungu hata anaweza akakasirika, kusema ukweli. Sioni kama ni mzaha.
Sasa unaona haya matatizo ya kisiasa ambayo yanakumba taifa la Kenya, ama mbali na kisiasa, changamoto tu mbalimbali ambazo zinakumba taifa la Kenya, njia mahsusi mbali na kwamba umesema kurudia Mungu na kuitisha maombi ya kitaifa inakuwa ni kana kwamba ni kinaya, ungependekeza njia ambayo unaona ni mwafaka katika kushughulikia matatizo hayo ni gani?
Unajua wewe una shamba na Mungu alishaleta mvua. Lima shamba lako, lipendue, tafuta mbegu nzuri, palilia na kuomba Mungu uwe na mavuno. Lakini huwezi kuacha shamba limekaa uanze kuomba Mungu unataka mavuno, yatatoka wapi? Sasa hawa wakomeshe wizi wa rasilimali za dola. Sasa kama ni matatizo ya korona, ile fedha kidogo inapatikana itumiwe kwa mikakati ya kupigana na hili janga. Na kama ni siasa, wafanye siasa wakijua nchi ni yao, siasa ambazo zina ubinafsi, Si siasa za kujenga nchi, hususan taifa changa kama Kenya, Uganda na Tanzania, taifa ambalo lina makabila ndani. Kwa hivyo ukicheza siasa za ubinafsi, siasa za kikabila, siasa ni bora uwe rais, huwezi ukacheza siasa za kuharibu nchi namna hiyo, alafu ukaanza kuomba Mungu atakusaidia katika taifa lako.
Tunasema Mungu ni wa nyakati zote, ni kujaribu kusema kwamba watu wanapoteza muda ama ni vipi?
Mungu wa nyakati wote, lakini Mungu ananyorosha mahali imekushinda kidogo, unaona bwana. Sasa mnaenda katika kampeni, mnajua tuko katika mazingira ya ukabila, mazingira ya ufukara. Kwa hivyo vijana wakipatiwa shilingi 50 kidogo hivi wanaweza kufanya fujo na kurusha mawe. Sasa hapo unaambia Mungu, hapo tusaidie jamani, manake tuko katika mazingira ya kitaifa ambalo lina ukabila, taifa ambalo vijana hawana ajira na umaskini upo. Mungu tusaidie vijana wasitumike vibaya katika hali ya kurusha mawe na kuumiza. Hapo Mungu anasaidia. Lakini kwanza viongozi wacheze siasa ambazo ni machua, kuelewa. Sasa Mungu anajaza pale pengine.
Kwa hivyo kwa ufupi unajaribu kusema kwamba masuala ya siasa yabaki kisiasa na masuala ya kidini yabaki kidini, tusichanganye yote.
Umeelewa? Tusifanye kana kwamba tunaweza fanya maovu na Mungu akatusaidia katika uovu ule, lakini kufanya upumbavu alafu natarajia Mungu utamgeukia. Hapa watu wanacheka, haya maombi ni ya nini? Kama ni corona mmeiba, mmepora pesa. Unaelewa bwana? Kama ni siasa, mnacheza siasa za kikabila. Sasa siasa za mgawanyiko, wengine wanasema hustler nation, maskini dhidi ya matajiri, madinasti. Haya ni mambo yanaweza choma nchi. Hamwezi fanya siasa kama hizi na baadaye mkasema mnaitisha maombi ya kitaifa. Watu wanasema huu ni utoto.
Naam, huyo alikuwa ni Herman Manyora, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Kenya.